Godlove, kuna namna huwa amewakosea, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya wachungaji huwa wanamwattack
Nadhani wanaomwataki Chief Godlove, I mean anaitwa Godlove, eh?
Godlove.
Godlove, wanaopambana naye nadhani cha kwanza naweza nikasema ni uoga. Namba mbili ni kufilisika kwenye maarifa ya kimungu. Sidhani kama Chief Godlove ameingilia imani ya mtu mwingine au ameataki Ukristo. Kama aliataki Ukristo, aliataki imani yetu, basi wana haki ya kusimama na kujibu, lakini ni kujibu kwa nia nzuri kama kuna mahali ameataki. Lakini kama hajaataki, ni mtu anayefanya maisha yake kwa njia zake yeye mwenyewe. Sidhani kama kuna haja ya kupambana naye, kwa sababu hata kwenye maandiko, moja kati ya kitu ambacho Mungu amempa mwanadamu, amempa vitu vitatu vikubwa. Mwanadamu amepewa kitu cha kwanza kinaitwa the power to dominate and the power to subdue. Hii ni kitu kimoja, uwezo wa kutawala na uwezo wa kutiisha. Hii imepatikana kwenye Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28. Namba 1, mwanadamu amepewa the power to dominate and the power to subdue. Namba 2, mwanadamu amepewa kitu kinaitwa free will. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anasema, tazama nimekuwekea leo nimeweka mbele yako uhai na mauti. Alafu amepewa ruhusa mwanadamu kuchagua kila anachotaka. Mwanadamu amepewa maamuzi huru, achague kumwabudu Mungu ama shetani, kuabudu miungu au mizimu, au kumwabudu Mungu. Mwanadamu amepewa free will. Namba tatu ambacho mwanadamu amepewa, mwanadamu amepewa nguvu ya uungu ya kuumba kwa maneno. Sasa kwa Chief Godlove, yeye amepewa, anatumia haki yake ya msingi ambayo Mungu alimpa, ambayo ya kwanza ni free will. Umenielewa vizuri? Anatumia haki yake ambayo ni free will. Kila mwanadamu amepewa free will, uchague kwenda kanisani ama kutokwenda. Ambao hawajapewa hiyo haki ya free will ni malaika tu. Malaika hawajawekewa free will. Malaika wanaishi kwa oda, na ndio maana unaona shetani tangu alivyoasi mbele za Mungu mpaka leo hajawahi kusamehewa. Lakini mwanadamu ana kitu kinaitwa free will. Kwa hiyo Chief Godlove yeye anatembea kwenye free will. Ana maamuzi, ameamua kuchagua. Mungu amesema utachagua kati ya giza na nuru. Mungu hamlazimishi mtu. Kwa hiyo unapotokea wewe unapambana na Chief Godlove leo eti kwa sababu anaabudu mizimu, anaabudu miungu ama kaanzisha dini yake. Kuna waganga wangapi? Kuna watu wangapi ambao wanafanya hivi vitu? Lakini pia tusiwataki watu ambao wana shift pia kuamua kumfuata yeye, kwa sababu mwisho wa siku yeye sio wa kwanza, sio wa pili, wala sio wa tatu, na hatakuwa wa kwanza, bado wengine watakuja ambao watafanya. Kwa hiyo ifike wakati, na wakati mwingine tusione hiki kama ndo saini sasa sijui dunia imeisha. Hapana, kwenye Biblia wapo watu wengi waliofanya hayo mambo. Kwa cha msingi mimi nadhani ifike wakati wachungaji tusimame na kundi tulilonalo, tulitunze kundi letu, lakini tutunze imani yetu. Lakini sidhani kama ni sawa kuwataki mtu mwingine. Cha msingi ninachoweza kuwaambia wachungaji wenzangu, kitu ambacho shetani anapambana na kitu ambacho shetani ametuchezea mchezo kwenye, ametuzidi ni silaha moja tu. Ni yeye anatumia aina fulani ya upendo ambao tunaweza tukasema ni ulaghai. Ila sisi tumeiacha silaha ya upendo kwa ajili ya kulikusanya kundi. Sisi unajua makanisani tuna hukumu sana kuliko kuwaombea watu. Yaani kanisa leo limechukua nafasi ya kuwahukumu sana watu na kuwahukumu waumini. Lakini kanisa madhehebu kwa dhehebu yenyewe kwa yenyewe yanahukumiana sana kuliko kuombeana. Wachungaji kwa wachungaji wanahukumiana sana. Dhehebu kwa dhehebu, kwaya kwa kwaya. Yaani ni rahisi sana kuona kwaya inaenda
Mwataka.
inaataki kwaya nyingine, mwimbaji anamwataki mwimbaji mwingine. Na wamekaa kimitego, watumishi, waimbaji wamekaa kimitego, kila mmoja anasubiri aibu ya mwenzie, yani anasubiri mwenzie aanguke. Hivi karibuni nafikiri uliona kuna mwimbaji mmoja ambaye Walivyoona kwamba amepata changamoto, wengi walimwattack badala ya kumuombea.
Nani? God like Gosbet.
Sasa achana na Gosbet, kuna dada mmoja hapa alipata changamoto.
Na yule na mdogo wake.
Yes. Kanisa lilitakiwa kumwombea badala ya kumwattack, lakini unakuta baadhi ya watu ambao walitakiwa kumwombea, waimbaji wenzao, wengine waliendelea kumwattack, wengine waliendelea kumtafuta. Kumbe nini tunachotakiwa kufanya? Sisi tunatakiwa kuombeana. Hata Chief Godlove ni rahisi sana kumvuta akamwamini Mungu wetu kama tutamtafuta kwa moyo wa upendo na kwa kumsihi na kumwombea, lakini sio kwa attack. Yani labda niseme kwa ufupi sana, upendo una sauti kubwa kuliko vita. Narudia tena, upendo una sauti kubwa ya kumgeuza mtu moyo kuliko vita. Unapomlazimisha mtu akufate wewe imani yako kwa mabavu na kwa vitisho, haitasaidia kama utatumia upendo. Yesu wakati anakuja kwetu alitumia upendo na akawavuta. Kwa hiyo kuna watu wengi tumewalose kwa sababu badala ya kuwaonesha upendo na kuwapa pole na changamoto wanazopitia, tuliwahukumu na kuwapuuza na hatimaye tuliwapoteza kabisa. Yes.
Sawa, mtumishi, mimi tumezungumza vitu vingi sana. Pengine kuna mtu anaweza kana tamani kwenye Instagram unatumia jina gani ili aweze kukupata na namba yako ya simu.
Yes, kabisa. Ili aweze kunipata mimi, namba yangu ya simu ni 0692 950 285. Ndio namba ambayo tunatumia pia kwa sadaka, lakini pia hata mtu akitaka maelekezo ya kufika kanisani anaweza akapiga hiyo namba. Narudia tena ni 0692 950 285. Lakini vile vile unaweza ukaipata kutoka kwenye ninapatikana Instagram kwenye social media kwa jina la Pastor underscore Sita Majani. Pastor Sita Majani ni ile pastor alafu chini underscore kale kamstari ka chini alafu Sita Majani. Ile sita inakuwa ni SITA alafu Majani. Kwa hiyo hilo ndo jina ambalo napatikana kwenye account ya Instagram, lakini YouTube napatikana kwa jina la Pastor Sita Richard Majani.
Okay.
Alafu TikTok pia napatikana kwa jina la Pastor Sita Richard Majani.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana. TikTok upo?
TikTok nipo hilo hilo Pastor Sita Richard Majani.
Jina? Twitter?
Twitter X nilipo, lakini sijawahi kuiupdate tangu nilivyojiunga zaidi ya miaka 7 iliyopita.
Okay. Sawa, mimi bana Pastor Sita Majani, thanks for your time.
Asante sana.
Najua ni muda mrefu nimekutafuta sana, lakini hatimaye umeweza kusogea leo Sinza.
Yes, namshukuru sana.
Na imani watu ni wengi wanahitaji huduma, ndio maana unakuwa uko busy sana.
Amina. Ni kweli.
Sawa bana, kama ni mtu ambaye unafuatilia vitu vya kiroho, utakuwa umemsikiliza vizuri hapa Pastor Sita Majani. Kumhukumu mtu kupitia mavazi utakuwa pengine unamkosea sana. Ila light ukiongea naye kwa upendo, mfuate kwa upendo. Mjinga kwanza ukaribu naye mtu ambaye unataka kumrekebisha. Mtoe out, mnunulie chakula, mpige story, alafu tuone kama kuna siku atagoma kwa kusikiliza wewe. Lakini ukienda kumwattack tu from nowhere, utakuwa umekosea sana. Lakini pia kuna tofauti kati ya dini na imani. Sasa inategemea wewe umewekeza wapi. Ukiwekeza kwenye dini, basi jua kuna kila mtu utamwona atakuwa amekosea. Lakini kama umewekeza katika imani, utakuwa ni mtu bora zaidi kwenye imani. Naitwa Pastor Sita Majani. Mfollow, mpigie simu uweze kupata baadhi ya huduma, maybe maombi nini, uweze kufika kanisani kwake Kivule pale uweze kuombewa na kwa baadhi ya ushauri tu. Mimi naitwa Kasamalo, hope utakuwa umeenjoy interview ya leo.